Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Of course, it's your host Jackie Ogaga, and I'm here with my boss herself, Jitabi. We karibuni kuintroduce kama imsukaje mom.
I tell you. Niko poa sana. I never saw this day coming. Hasa unajua nimekuwa nikikuhepa. But birthday imetuleta pamoja.
Happy birthday.
Thank you and thank you for making it happen. Nimefurahia sana. I did not expect it. Acha Mungu awabless sana.
Amen, amen. But that guys, ile tu ya kweli Jitabi amenizungusha, but mi ni nani? Nilikubali kuzungusha.
You get what you want. I know.
I go for it.
But thank you.
Mom, siku zimekuwa mingi, like, but then we have a good history together.
Mbaya. Tumetoka mbali sana na wewe.
Yeah.
Before hata niingie radio, hata before niingie hata TV. Eti tulikuwa tuna struggle huko tao, zile ile za Kasipul.
I know.
Imekuwa just a very good journey.
Yeah, true. Maybe you reflecting back pale, you're fresh from school. Kwani Daystar?
Hey, ilikuwa
You're fresh from school, pale kutafuta job, umetafuta online. How has your journey been?
journey, my journey has not been easy because one thing nilikuja kurealize na media ni lazima ujitume. Usipojituma ndo uandike zile vitu ambazo umefanya pale kwenye CV, it's actually really hard kupata kazi sahi. So I remember those time Daystar, I used to do road shows, I used to dance. Tuna dance tunapatiwa 2000 per day. That time I used to stay in Kawangware, my very clean house, single room pale. I used to pay 3000 per month. So for me rent yangu nilikuwa napata per week, nishapata rent. Then pesa ingine I used to send my mom. So I think for me nimeishi kujikaza all the time, plus nimelelewa by a single mother. So I saw those struggles. Uko shule unaitisha chakula, hana hela. So nawe kama msichana ukiketi tu hapo, haikupati that even psyche of going to class. So I think for me my psyche ilitoka hapo. For me kuja radio, nimestruggle that time, but then nimefanya fanya tu hustles. Nilianza na Tonzi Radio iko Umoja. Nikafanya for free for almost a year. Tukaingia ile ilikuwa inaitwa Sawa Media.
Yeah.
Sawa Media, mahali ulikuwa umetoka ndo nikaingia. Alafu nimefanya Jalango TV. Actually Jalango TV was my blow. Juu ndo ilinifanya nikapata kazi hapa during my interview. Unajua wanaangalia the experience ambayo umefanya pale and everything.
Oh, yeah.
So for me the struggle haijakuwa easy. But I'm happy where I am now.
You've mentioned dancing. Of course, we all know you as a good dancer.
Mbaya.
Maybe bado ni side hustle au uliacha?
Sasa ilibidi niache juu kuna zile pia maadili ya media. Siwezi kuwa narukaruka kwa road show kutingiza mabubuli and everywhere. I need a corporate gig, but wakiona what Jitabi is doing on that one road show ni vitu tofauti. Then ile ilikuwa inahitaji a lot of time. Tunaweza sema Monday tumetoka, tumeenda Kakamega, tumeenda Busia. So I had to step back, but I'm using it now. Place niko.
We see, we see.
Not checking.
Tunakuona by the way. I don't know how to rate you, but kwa the most lively host kwa radio, I think you're top.
Walai.
Kwanza Jitabi akiingia kwenye radio station, like you'll know Jitabi amefika.
Thank you.
Like you'll definitely know.
Ndo Jitabi anaingia. I think for me iko poa kwa sasa unajua pia at the end of the day kazi yetu ni poa. Those are our fans. Kuna mtu analima shambani, anasikiza radio, alafu pia radio yetu inakuanga audio visual. So analima shamba akiona Jitabi ameingia pale Psyche na Kilemo, hata yeye unapata anafurahia. Hata unapata maybe alikuwa na stress zimemwondokea by just making someone smile.
From Tonzi Radio, Sawa Media, Jalango TV, Radio Maisha, like how has it been? Because we know industry yetu kidogo kidogo iko cooked, like, and the people believe you must sleep your way to the top. Maybe wewe kama msichana mrembo, like how has Jitabi survived all these and these challenges ziko ama haziko?
Jackie. Umenipata leo. Ni sawa.
Tuambie.
Challenges zinakuanga. I do, nimezipata a lot of them. Even but sasa nimeanza kuzipata time nishaingia TV na radio. Someone anataka kupatia gig but lazima mlale na yeye. Someone anataka kukupatia maybe brand upush pale, but first you guys need to meet na mna meet in a very private space. So jinsi ambavyo nimegrow na pia jinsi ambavyo nimelelewa, there's just a way you can be proud of something.
Me, I'm proud of myself. 'Cause sahii tunda langu, wakati naanza sasa kuligawa kwenye kila mahali, unapata not everybody is good, has good spirit. And you know when you do that, the intercourse fluid zinashikana, hujui nani ako na sijui mapepo za wapi, amekuletea kwenye nini.
Very true.
So for me, I guard my fruit so much. Kama umeniambia hivyo na hutaki it for it to be a very good business, nachana nayo. Mungu ataleta yenye iko legit vizuri.
True. So challenges zipo.
Ziko mingi. Ah.
So maybe you pale, like umepata gig or umepata ka job pale, but somebody wanna sleep with you, inabidi umeacha the gig yenye nakupei do mzuri. Like how do you like cooperate nayo, like useme tu, ah, ni sawa, nitapata ingine? How do you go about it?
For me, no money comes, money go. Kama yenye mmeniletea sahi kwa birthday, maybe sikuwa nimemaliza kulipa rent. Sitaenda kwa landlord, sitakuwa nayo. But when I guard my fruit, it stays in my body for a very long time. Hadi nikuje kuolewa. Nisikuje kuolewa na bwana alafu unapata mileage imesonga.
Imesonga kusonga.
Hadi anashindwa, ah, you're not the one I want to marry.
Uh-uh.
Money comes, money go. Yani pesa ni karatasi. Pesa brings happiness. Okay, for me pesa ni tamu. Lakini sasa when you get it in a very good way, hata unaridhika, unabambika.
Kabisa.
Si unatoka huko miguu unatembea tu hivi, kwanza amekumaliza.
Walking style imechange.
Walking style imechange. Alafu pesa unapata, you know men wakati wanataka kile kitu washakipata. So they will not regard you vizuri vile walikuwa na kuangalia.
True.
So for me, acha pesa zikae, but tunda langu liwe sawa.
Ah, baby girl, you've mentioned pale umemaliza shule, umeingia Kawangware, unachapa hustle yako. From there pia uka elevate to another step, ukahamia kwingine. We see you in a one bedroom, if I'm not wrong.
Sahi one bedroom, but then nafaa nikuite. But unaweza kuja tupige vizi ile channel yako yenye unafanya, ile yenye unaenda my runs.
Exactly.
Unaweza amua siku moja kuje kwangu.
So guys, consider it. Mimi na Jitabi house visit.
Tushamake a deal.
Tanpikia nini? But she's a good cook.
Acha tuone ba nitakupikia kitu ya Kisii.
Matoke.
Nitakupikia matoke.
I'm waiting, guys. It's a deal. On my channel, Jackie Ogaga featuring Jitabi pale.
Sawa.
Yes, so imekuwaje like ku elevate now you're in your own space, a bigger space?
For now, honestly, I'm learning. I'm still on a journey of learning. Sitasema nimefika. Kuna my peers ambao wako mbele yangu, they are doing what they are doing, kina Claudia, kina Ziza, Kwambox. By the way, Kwambox ni mtu nimekuanga nikiangalia sana in the MC stuff. So for me, it's just a learning process. Bado sijafika mahali nataka kuwa, 'cause each and every time I do make mistakes. But pia the people around me, I thank God for them. 'Cause the one day nitapanda ndege mara ya pili. I thank God for them 'cause when I go astray, they don't keep quiet. Wanakwambia Jitabi hapa, hapa na umefanya mbaya. Obinna, when I do something wrong, kama the vurugu that we did, I did something there. And he was like, what did we do wrong? What are the solutions? Now unaona vile mtu anaku approach.
Yeah, true.
Si ile time yenye you do something wrong, you are still growing, then mtu anaku attack like you are perfect. So for me, this journey is just learning and being humble. Ukiambiwa kitu, you need to listen because you are not still there. Wale wenye wako hapo ndo wanajua what is really going on there.
Because personally or from the fans side, we see God is really elevating you and your wins are coming so fast.
Aki haraka sana.
The other day ulikuwa Mombasa na the president of Kenya.
Haraka, hata sioni. Haraka.
How was the feeling?
Hey. Oh. Hata haina words kabisa. But for me, that was my, let me say my first, how can I call it? My first professional good gig that I've ever done, the big stage. It was my first time, apart from the other gigs I've done. Alafu sasa wakati I was on stage, then I was seeing our honorable coming up. I was like, "God, are you sure this is me?" Hadi saa zingine nilikuwa naacha dancers wana dance, then narudi nyuma kidogo 'cause I really did not believe. Hadi wakati nimetoka stage nakaa, alafu nilikujiwa na Chris the Bass.
Chris huyu mmoja huyu akasema unaitwa pale na ma-CS. So I was like, nimeongea nini mbaya? Unajua pale kidogo
Ukaanza kujishuku. Aha.
nikajishuku, but I was so happy wakati nilimsalimu, because for me that's a big it's a big thing for me.
Yeah, true.
But pia ilinifunza kitu kimoja: you don't see where you are going, auoni kabisa. So just stay for, yani sahii mahali tuko, ishi your time. Mbele Mungu amekupangia mambo mengine, hata inafika hiyo time ndio unaanza kujiuliza what is happening. But for me, the way I've just elevated, I don't know, maybe it's my time. Maybe it's my time.
It's a time. You've mentioned Kina Aziza. We know there are very few female MCs.
Let me see.
Maybe what is this one thing you're doing to keep yourself on the top?
Consistency and doing the right thing. Juu sahii ninge studio, for example, with a outfit yenye si ya maadili ya studio, because show yangu ni ya ma-Gen Z, millennials, but pia unapata like my mom listens, the unapata nimevalia vibaya, decency pia, so that means watu wataanza kuniangalia in another angle. Alafu pia consistency, I need to do it every time because ni kitu ambacho napenda. So nikianza nafanya, na nyamaza, naenda napotea, alafu you know as Kenyans we do forget when you're not there. So each and every time is consistency na pia doing the right thing.
Yeah, true. Of course, there's a young girl out there mwenye anajituma sana and they don't believe their time will come. Talk to them, mwambie kitu.
Your time will come. For me, challenges zinakuanga na pia kuna ile time unasikia msee amefika mwisho. You do your work, you do your career, umesoma, una karatasi, every day umeenda ofisi kutafuta kazi, your business is not growing. Never lose hope. Kwanza wakati haishiki kabisa, ndio sasa unafaa kuongeza momentum kabisa, unaongeza that psyche to do that thing. So for me, it's just never give up. Yani hata mambo ikuwe namna gani, unaona tu wenyewe nimefika mwisho. Kuna wengine actually wanatakanga hata kujiua. And actually, sorry, kujiua is not the solution at the end of the day.
True.
We have people you can talk to and everything. Jikaze tu. Yani usiwahi give up in this life. Na ujua tu unaishi for how long. Maybe unaishi 2 days. Hizo 2 days umelalisha. Lalisha one day, the other day, jikaze. Toka kwa hiyo kiti ambayo yani umekwama pale, unaona ni kama there's no one to talk to and everything. Talk to yourself, talk to the inner you. Na pia endelee kujikaza, my darling.
Maybe tukimalizia mweje udaku pia itaki uzembe.
Aki hapo nilidhani tumemaliza.
So Jitabi, a lot has been happening kwa mtandao.
Akijaki wewe. Ah.
And of course, nilianza nikimwita mdosi wangu. What is this one thing with Oga Obinna?
Oga Obinna. He's a man enough. He's a man enough. You know, for us women, I don't know about you, but mimi nakwanga attracted with the, how can I put it? That masculinity in a man. Kuna venye tu masculinity inagonganga akili kidogo yenye unapata Obinna has that masculinity. Alafu pia kitu ilikuwa inanibamba na Obinna that time, not now, that time. That time was how he carried himself and also how he carries himself around women, especially I, akuna, yani akona heshima zake kibinafsi. And then yule mtu mwenye despite a relationship won't work, may maintain friendship, he will still regard you in a very good way. Ukigo wrong atakwambia hapo umefanya mbaya.
True.
Kama unataka usaidizi, kuna day fulani, I won't speak it, nilikuwa na crave ya kitu fulani and actually asked him out of jokingly, and I was like, ni sawa, take it. So unapata pia ukipata mtu ambaye he's there to support you, he's there to help you, to cure your cravings and everything, hata utaacha, hata wekae utaacha.
Tulienda pale uliomba Tulienda pale uliomba staycation.
Utaacha.
How did it go?
Staycation hajanipatia. I don't know, ukirudi kwa ofisi unaweza muongelesha because I still need it. But thanks to him, I received some flowers with a written card. I was so glad. Wanasemanga the little things ndo zinamatter sana.
True.
At least he made that step to appreciate na pia kuniwish happy birthday. Badala ingeenda hivyo. Hata kama nimeona pia amepatia pia Miss P zawadi.
Eh.
Maybe there's an AI thing that was circulating.
Eh.
Akiaikwa pale Jonasi na uko pale polygamy na uko pale na Naomi Kuria na Miss P.
Polygamy.
How did you feel about it?
I felt bad. Eh? I did not appreciate it.
Uh-huh. Mm-hmm.
Because time niliwatch ile series sikuipenda personally.
Mm-hmm.
Because you know at the end of the day I'm a woman.
Yeah, true.
So siwezi wishia my another woman bad thing. So wakati ile poster ilikam, I was pissed off, but I was like, this is just social media. There's no need for kwanza kubishana watu wa social media.
Mm-hmm.
Kuna in that three poster, then ile polygamist, na tuliona vitu Jonas alikuwa anafanya those women.
Women, yeah.
Actually, I did not appreciate that post.
Mm-hmm.
Kama hata angekubali aitoe, I could be so much happy because we do not support that. Neither sidhani pia na support that because hata kama alisema hataoa, akona other things to do, but I think he's a good man. He cannot do that to another woman.
Mm.
So by the way, akitoa I will appreciate. By the way, umenikumbusha. By the way, uitoe kababa. By the way, akitoa nitashukuru sana because it's not good.
Mm-hmm.
Tungekuwa watatu na kitu ingine tofauti, mi naenda nayo. Lakini sasa ile polygamy ile mi mwenyewe I'm not in support of that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Plus pia jinsi ambavyo nimegrow, my father had not one wife. So I did not appreciate the growing up with that life.
Mm-hmm.
Kitu pia mi sizitaki happen to my children.
Mm-hmm.
So pia sitaki anze kunifuata saa hii. Sasa mbona inanifuata saa hii surely?
Given a chance, can you date Obinna?
Yes, I can.
Ooh.
Yes, I can. But that time, not now. That time.
Ah. What time?
That time. That time before Naomi Kuria came in the picture, Miss P.
Uh-huh. Mm-hmm.
I love deeply, but I don't know how to fight for a man.
Mm-hmm.
So ukiona I am there, then unapata I'm not the only one. I pull back.
Mm-hmm.
Because I don't, hiyo kubishana, see you love me, mbona mpenda yule, si mimi unipende, kwani nini anacho? Si, you know women see different things. That time yes, but sasa hivi leo umecome in the picture, no.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I cannot. Maybe waondoke.
Given a Wewe ndio umecome into the picture. Nagongeana. Na wewe ndio umecome. That is my director.
By the way, what if Naomi Kuria ndiye alikuwa wa kwanza, alafu mimi ndo nikaingilia katikati?
Mm-hmm. Mm-hmm.
But hiyo kitambo sawa. But for now let me focus first on building up the career.
Uh-huh. Mm-hmm.
Alafu pia you know relationship has a lot.
Yeah, true.
Mkikosana huyo ni ex, kuna vitu hamwezi fanya. Sahii Obinna naweza kuwa na nini na nimwambie bosi naweza MC or something.
Mm-hmm.
Like sasa mko kwa ex unaanza aje?
You can't.
You cannot. So for now let me just build up my career.
Mm-hmm. Given a chance to tell him something, do your camera, talk to him. Anything. It's open. It's an open space.
Wewe Jackie wewe.
Uh-huh.
Anything. I just say happy Father's Day.
Yeah.
I did not wish him. That time sijui nilikuwa wapi. Actually last week nimekuwa na a lot of gigs. But so at that time, but that's not an excuse. Happy Father's Day and I wish you the very best. For you supporting the young talents zenye zinaendelea come up. I see how you always pushing daily, but pia you need time off. Niliona alienda vacation, that was a good deal.
Yeah.
Kwa sababu unajua pia anajituma sana ile kuamka asubuhi, kulala late, ako na hii, ako na hii. I think he needs time to always cool off. Yeah.
Mm-hmm. Okay, thank you so much for your time, Jitabi.
Welcome, my darling.
Mdosi wa mine. We wish you all the best. You're doing an amazing.
Aki, asante. You pia wewe hadi siamini ungewahi ni interview.
Kama mtu hajakwambia, wacha nikwambie.
Eti uko Obinna TV unani interview.
Imagine. Guys, tumetoka far. We have a history with Jitabi.
I know.
Ile ya ukweli, tumetoka far, but seeing each other on the top, we're still pushing.
Okay. I know.
It's a very good feeling.
Yeah. Alafu si ndio?
They say at the top we collaborate. Mm-hmm.
Eh, nani alienda aje?
Nani?
Tumbili.
Ah. Guys, till next time.
Ah, no.
Bye bye.
I'm in interview. I should interview her as well.
No, no, this is my space.
You know, let me tell you something.
This is my space.
Time nilikuwa naingia Radio Maisha. So unajua time lazima tutafute nani ako na connection, interview tuongea nini. Yote time tulienda kusurprise, ilikuwanga surprise yako.
Mm-hmm.
Tulifanyianga huko kwa Melina Gold huko Kilimani.
Oh, yeah.
You remember that time?
Mm-hmm.
So and I was like, so tukakutana yeye. Nikamwambia, "Jamani shemeji, naomba uonge na Clemo nikubali, sitamdisappoint." Alikuwa best ya Clemo sana. Akaniambia, "Usijali, hata wewe mwenyewe ukaniambia utapata hii kazi." So that time you were one thing, sasa hata nashindwa naweza omba advice kwa tumbili. I'm like, itakuwa namna gani?
You free, you are free.
So you guys are together.
Sorry for another day. Aki Jitabi, Jitabi ananikaranga na mafuta yangu. So guys, till next time. Bye bye.